Kama tuongelee kwa ujumla, ushafanya kazi na Diamond, wanasema ni msanii mkubwa nchi hii na Afrika. Una haja ya kufanya kazi na msanii mwingine kutoka Tanzania?
Yeah, ikitokea kazi nafanya, kwa nini sikatae kazi? Shida si ni pesa.
Kwa Chibu ulisema ulipa shilingi ngapi?
Milioni 17.
Kwa anayefuata wa kibongo atakulipa shilingi ngapi?
Tutakaa chini tutaongea. Tutakaa chini tutapatana, tukiwezana tunafanya kazi. Haina shida, tunakaa tu chini. Zeni niko na uongozi, niko na meneja wangu. Kwa hiyo hapo meneja wangu ata clear kila kitu. Naona halina ugumu wote.
Sasa mimi nilipenda pale Chibu alivyokuweka hapa kwenye kibega hapa, anavyoondoka naye upo tungi.
Da, bonge la sini ile baba, ilikuwa lisini litamu. Oh, hata wewe ungetamani kubeba usingeshuka. Yes.
Bebe na mimi tujaribishe.
Hawezi kuwa kaa Chibu wewe. Chibu ni Chibu tu, kwanza na baraka zake. Tantia nuksi bure, tuongelee mengine.
Nakutakia usiku mwema ndugu yangu.
Baba, sasa sio hata usiku. Alafu nikipenda kukuambia kitu au kuambia watu jamani. Yaani naongea na nitaongea tena. Tumwamini Mungu. Usifikiri mtu alipofikia sehemu alipitia mazingira ya nyuma nyuma. Yaani tuache fikira fupi, yaani fupi. Maana watu wengi waenda kwa sehemu gani? Na sisi tuende, tuende nini? Hiyo inakuwa sio. Alafu mimi ni mtu ambaye nasali. So ukiniambia mambo ya kwenda kwa nani nani, inakuwa ananisushia brand yangu, ananikosea heshima. Kwa hiyo tuheshimiane, tupendane. Ninaombea, mimi bado najitafuta, naomba mtu wanishike mkono wa Tanzania, wanaofanya mafilamu, wafanya nini, wasiniache, wanishike mkono.
Wakupe michongo.
Wanipe michongo, napokea michongo, napokea madili. Yes.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Big up sana mwanangu.
Bwana meneja. Sasa.